Nilikukanya mara ile.
Jamani mwanangu Kajala, mbona una mawazo tele moyoni? Haya my daughter, what happened? Mwanangu Kajala, what happened my daughter? Nini tatizo? What your problem?
Baba, Rajabu.
Ajabu. Ndio maana mwanangu jana hujala chakula vizuri mwanangu, umekiacha chakula. Na leo nakuja naangalia hapo chakula umekula kidogo, umedonyoa donyoa kama panya umeacha mwanangu. Kumbe kisa na mkasa la Rajabu. Haya kakufanyaje huyo Rajabu?
Mi baba nimemzoea Rajabu, nimemkumbuka.
Jamani. Basi usiwe na simanzi mwanangu, ikatokea mahala paka ukajinyonga. Nitakosa mimi sina mtoto mwanangu Kajala, lakini kwa nini unafanya hivyo? Usifanye hivyo mwanangu. Mapenzi haya kawaida sana.
Baba, mi baba nina mawazo. Kwa sababu gani Rajabu anashindwa mi kunisamehe?
Kama yeye.
Kumbuka kipindi kile amesubutu kutembea hata na mjukuu wako.
Jamani. Mbona wasanii wako wengi mwanangu? Wewe Nyadundo la ajabu si Nyadundo. Nakana kana Nyadundo. Wasanii wako wengi mwanangu. Kama amekukataa no problemu. Poza moyo wako tulia, usije ukajinyonga mwanangu ukafa. Wapo wengi kina Rayvanny. Wapo. Bwana. Kina nani sijui yao.
Mi siwataki hao baba.
Wataki.
Nataka yeye.
Umempenda yeye? Kweli mimi anavusha vusha kwenye midude yake.
Ndio hivyo vitu mi navitaka sasa.
Basi sawa, haina shida mwanangu. Mimi nitaenda kukuombea msamaha. Wala jiandae. Au sema kuna mtu wangu pale tukaongozana naye tukakuombea msamaha. Sawa mwanangu?
Lini sasa?
Wewe jiandae. Wakati wote na muda wote. Umeelewa mwanangu?
Baba.
Ye. Nisubiri sawa? Usijali mwanangu. Atakurudia tu huyo. Hataki usitaki. Hata kwa miti shamba. Unafikiri? Mimi ndo babako bwana, usijali. Sitaki mwanangu nong'onyee. What is this? Jamani Kajala wangu.
Sawa baba, nitafurahi.
Usijali mwanangu.
Naye baba.
Nitaenda hata uliwalengende.
Sawa baba.
Ila bebe nango. Haya mwanangu.
Ndio maana nakupenda.
Swaiba.
Salama.
Salama Swaiba wangu.
Kwema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi tena?
Mwanangu we. Yaani hii hea yote mwanangu nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu mie?
Lakini bahati nzuri tumekutana Swaiba, alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, kuna jambo gani tena?
Jambo bwana Swaiba, naomba unistiri ndugu yangu.
Haya, niambie Swaiba.
Ule uhusiano wa mwanangu na Konde Boys unaofahamu vizuri mwanangu Zai?
Nani asiyejua? Nani? Kila mtu anajua ule. Nani asiyejua? Sema ndo sasa hivi nasikia sio nini tena? Mtafaruku ama nini tena?
Wametafaruku kidogo, wameachana. Unaona sasa?
Aha.
Yaani ndugu nilivyokuambia mwenzangu, hali mtoto wangu hashibi, kutwa namuwaza huyo bwana mkubwa si Nyadundo huyo. Mbona kwenye bwana kuna mambe hapa. Unaona bwana, ni hivi.
Hilo tu. Hilo limeisha.
Umeona?
Kama kuna nyingine.
Ni hilo tu Swaiba.
Ila hilo limeisha. Mimi bwana yule la ajabu na nini Nyadundo.
Au sio?
Namjua kinago ubaga.
Ndio.
Mpaka kuna kwa lasi kutoka video vyake vile. Napajua.
Ndio.
12 kila siku naenda kwa lasi nachukua video vyake sasa sikilize. Yule tuna mtiming mdogo 12 pale.
Haina shida.
Inabidi tuwe pale.
Yaani mimi
Yaani kabla hajafika yule bwana, sisi tumefika. Na kuna mtu mmoja nikimchukua tukaenda pale.
Haina shida.
Swali maisha hilo.
Basi haina shida ndugu.
Yaani si Facebook, si Instagram wapi kote huko ni kesho tugeza.
Kusha kazi.
Swaiba.
Baba.
Kwa sababu wewe ni swaiba wangu muda mrefu, mimi najua.
Sana. Sana. Yeah.
Kwa hiyo hili jambo lako ni jambo langu.
Ndio maana yake.
Mwanao mwanangu mie.
Yeah.
Ushafahamu ingawa ulinyima mimi ni mwana, lakini mwanao mwanangu mie.
Ubebe nango.
Ah basi.
Swaiba wewe naye.
Ah, ni mimi nimeteleza ulivyoona. Sasa 12. Jambo liwe hivyo hivyo.
Haina shida. No problem.
Sawa, wewe kama mwanao mimi naenda kuna nini nampigia yule jamaa alafu tuongeze mzigoni.
Nakuaminia Swaiba.
12.
Haina shida Swaiba.
Mapema.
Poa sana.
Haya, Swaiba.
Swaiba niambie.
Swaiba.
No problem Swaiba.
Haya, Swaiba.
Swaiba watanisaidia. Mwanangu atarudiana na Nyadundo. Anyway. Poa Swaiba.
Lasi.
Oyo.
Salama.
Salama.
Wema.
Jamani bibi ndio yangu.
Swali bibi.
Njoo kama mwanangu.
Karibuni.
Karibu.
Asante maana leo kidogo nimekuja na ugeni, najua hujawahi kuona huu.
Nashangaa.
Mambo ya mjini haya. Hapa hapa mimi. Mambo ya mjini haya. Bwana huyu yuko
Nani? Bosi.
Mwenye.
Bado hajarudi lakini ndio wakati wake huu.
Ah, ndio mimi yake.
Ndio mida yake.
Nana ndo namtengenezea maisha yake.
Ndio maana yake.
Vitu vyake unajua tena. Lazima. Usijali sana.
Vipi?
Au nyama nimekuja na ndugu zangu hapa kidogo. Mara mambo yenyewe haya, kuna jambo aliko sawa hapa.
Swaiba, wewe ndio msemaji mkuu.
Usijali.
Umeelewa?
Imeisha.
Kila kitu mimi nakuachia wewe Swaiba.
Wewe niachie mie, imeisha hii.
Sasa ubadange.
Wewe kama tishu. Tulia tuone ninavyoinalia hapa.
Naona kama mnarushana rushana mipira hapa.
Ingia. Okay.
Ah, bosi.
Vipi?
Amani bosi.
Kama kawaida.
Mzoka.
Lazima baba apate la duniani.
Leo hawezi kuongea huyu, utakesha hapa.
Hii hapa bosi.
Ndugu yangu huyo. Hapo unaweza kuongea hapo eh? Nani ndugu yangu? Bwana Laja. Konde.
Unaitwa na msemaji mkuu.
Siko for life. Salama.
Tulieni kidogo.
Wenyewe hapo. Konde. Baba.
Kashakuwa tayari.
Hapo tayari hapo.
Kashapata spidi.
Ndugu yangu bwana, sisi tumekuja bwana, tuna jambo hapa tutete kidogo tuongee.
Baba.
Nataka uongee kuhusu nini?
Nani bwana?
Mpe live.
Nimekuja hapa na babako mkwe huyu.
Nini?
Kakako. Nani au sio ex mke wako wa zamani. Tunajua kidogo kuteza siku anguka hata vikombe Vinagongana.
Vinagongana. Baba.
Sasa msamehe mwenzio, mwanza kwa hali halali huyu, hanywi maji huyu, nasikia anataka kujinyonga, sijui afanyaje Instagram yake, yani hafanyi chochote unavyomuona hapo. Kwa hiyo kama binadamu, si ndio?
Ndio.
Mwenye moyo wa utu na utulivu, msamehe ndugu huyo, mke huyu anakupenda bado, yaishe, kakako yupo hapa.
Oya. Kuna issue gani hapa? Umeingia vitu vingine afu kuna sijui masuala gani, sijui ya nini, mimi sijaelewa. Kuna issue gani hapa?
Mdogo wako huyu hata kusikiza, nikasema nikubebe, nikulete hapa uje. Si ndio?
Tusuluhishe swala hili.
Swala lishe.
Na mpenzi wake wa zamani.
Watu wapatane hapa. Ndio hicho.
Ndio ulichonitia mimi hapa?
Ndio baba.
Eh?
Ndio hilo baba.
Ndio, hamna nyingine. Si ndio bwana leo?
Bosi wewe lasi.
Oya bosi.
Baba, mbona sielewi? Mimi nataka kuongea na Rajabu.
Bosi wewe mnaongelea nini kwanza?
Sasa mbona ile Swaiba, mbona sielewelewi hata mimi mwenyewe?
Hamna.
Wewe ndo mpatanishi na wewe ndo nimekuwa Swaiba wangu, uje kwa bwana mkubwa. Mbona sikuelewi?
Afu dogo. Sikiliza.
Ndio baba.
Umekuja kupatanisha, umekuja kuleta matatizo hapa.
Mimi nimekuja kupatanisha ndugu yangu.
Siku nyingine ukinitia mapigo kama haya, tutazinguana.
Ndio baba. Haya.
Unaongea kumpumbavu tu hapa.
Basi baba, sirudi tena. Nimeteleza, nisamehe.
Oya wewe, sijui unajiita Swaiba, najiita Swaiba sijui.
Mimi Swaiba.
Nitakupa mabanzi siku nyingine ukija hapa bila ustaarabu.
Alafu umesikia bwege? Haya maisha za huyu mwanangu tumekuja kupatanisha, alafu unaenda mambo kijinga jinga. Wewe ndo mpatanishi. Nini unachokifanya sasa hivi? Nini unachokifanya?
Mimi bwana nilijua nikimleta yule kaka yake akimuona tu mambo yanakuwa fresh.
Kajala. Twende mwanangu. Lekanaga na Konde Boy, sawa, achana naye. Hakuna cha Konde Boy wala cha Konde za msingi, sawa?
Do.
Nyanyuka na wewe, unangoja nini kwenu hapa?
Wewe dogo. Tuheshimiane, umepotezea muda wangu.
Sawa Swaiba.
Ningejua hata nisingekunani mwewe. Niangalie bicho kama bakuli la mchuzi, ona kofia kama bakuli la mchuzi.
Bosi. Nimharibie.
Wazimu.
Sasa Swaiba, mbona jambo liko shaisha?
Mpoteze huyo, mpoteze.
Nitakupoteza dogo, nyanyuka.
Basi. Basi. Au ni nami kidogo nani?
Nitakupa mabanzi, nyanyuka.
Wewe basi nipite huko. Swaiba!
Oya lasi.
Oya bosi.
Hebu kaa chini kwanza nikwambie.
Sawa bosi.
Wewe taratibu za ajabu, afu kama siku nyingine usije ukachatwa kakaa barazani hapa, nitakuja kuwafumua.
Nisamee mimi bosi wangu.
Ushanielewa?
Nimekuelewa vizuri bosi. Naomba nisamee, sirudi tena.
Mimi sijapost ya msingo.
Nafahamu vizuri kabisa.
Sasa unaniletea vitu pigo gani hizi kama hizi hapa?
Bosi, naomba nisamee mimi. Sirudi tena.